Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo naendelea tena na darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo biidhnillahi taala tutakwenda kuangalia swala moja, darasa ambalo watu wengi mara nyingi wanalipenda, na kama hatukulileta basi baadhi ya watu hupiga simu na kusema mbona darasa hili Sheikh halipatikani. Leo tunakwenda kuangalia tafsiri za ndoto, na leo tutakwenda kuangalia ndoto saba ambazo hizi kama utaziota na inakaribia alfajiri, basi ndoto hii ni kweli na hilo jambo lazima litatokea. Ndoto hizi saba ukiota kipindi kile inakaribia alfajiri, basi ni kweli na jambo hilo lazima litatokea. Kwa nisikilize kwa makini sana ili ujue ni ndoto za aina gani ambazo kama unaziota kwamba jambo hilo lazima litatokea. Zenyewe kwanza usihofu, zenyewe ni nzuri, sio mbaya. Zenyewe hizi ni nzuri na wala sio mbaya, na ukiziota hizi jambo hilo basi litakwenda, na walilahi alhamdu, jambo hilo litakwenda na kweli litatokea. Kwa cha msingi sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuondoka na faida kubwa ambayo leo biidhnillahi taala tunakwenda kuielekeza katika ndoto hizi saba. Na niwaombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, wa subscribe ili mradi kwamba kila darasa tukileta basi unakuwa mwanzo kuipata katika vipindi vyetu. Na ndio faida ya mtu ambaye anakuwa amesubscribe chaneli yetu hii. Na kadhalika wale ambao wanapita katika darasa zetu lakini bado hawaja like, basi wa like ili mradi waweze kupata faida kubwa katika darasa zetu hizi ambazo tunazileta kila wakati. Twende sasa katika ya kwanza, ya pili mpaka tumalize hizi saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ndoto ya kwanza kabisa, antara fil manami audatul mayyit ila alhayy. Yeyote ambaye amelala usingizini kisha akaota maiti, akamuota mtu aliyekufa lakini amerudi kuwa hai. Yani umelala wewe usingizini ukamuota mtu ambaye aliyekufa tayari kisha kufa huyo mtu, lakini ukamuota tena yuko hai. Aidha yuko hai unazungumza naye, aidha yuko hai labda kuna kitu anakupa, lakini ukamuota yule mtu yuko hai. Ndoto hii ndugu yangu, kama unaiota shukuru sana, nasema alhamdulillah. Na kama utaiota kipindi kile inakaribia alfajiri, basi ndoto hii ni ya kweli na ili jambo litakwenda kutokea. Tafsiri yake hii nini? Tafsiri yake ndoto hii ukiota ni faraja inayokuja mbele yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulibia, atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika riziki zako. Lakini kubwa zaidi katika hili hapa la kuzingatia, katika hili la kuzingatia hapa, kubwa la kuzingatia, mwenye kuota ndoto sampuli kama hii, basi Mwenyezi Mungu ataitia baraka nyumba yako, lakini Mwenyezi Mungu atakuondoshea madeni uliyokuwa nayo. Yaani kama ni mtu ambaye ana madeni, basi Allah atakuondoshea madeni uliyokuwa nayo. Allah atakutoa katika hali moja, atakupeleka katika hali nyingine, kwa mtu ambaye amefikia na kuiona ndoto kama hiyo, lakini kipindi ambacho inakaribia alfajiri, ukiiona hiyo, basi jua kheri na faraja inakaribia kwako. Hiyo ni ya kwanza katika zile ndoto saba ambazo leo tunakwenda kuzizungumza. Ya pili, iraqatu sha'ri fil manami. Iraqatu sha'ri fil manami ni mtu akawa amelala kisha akaota ananyoa nywele au ananyolewa nywele au ananyoa nywele katika usingizi. Bi maana umelala ukaota unanyolewa au ukaota nywele zimenyolewa, basi ndoto hii ukiota, ndugu yangu katika imani, ni ndoto ya faraja, ni ndoto ambayo inabashiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia kheri nyingi. Ni ndoto ambayo inabashiri ndani yake kuna kheri nyingi sana zinakuja kwako wewe. Yaani kama kuna mipango ambayo kwamba ulikuwa unaifuatilia, mipango hiyo itakamilika. Kama ulikuwa na mipango kuja kutafuta kazi sehemu, mtakuomba kazi sehemu, kazi hiyo utapata. Kama kuna sehemu kuna jambo ulikuwa unalifukuzia, jambo hilo utaipata, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Yaani utakuwa ni mwaka wako wa furaha sana huo. Kama unaziota hizi, nitakuelekeza mwisho kabisa kitu gani ukifanye kama itakuwa ndoto hizi unaziota biidhnillahi taala. Nitakwambia mwisho nini ukifanye. Hiyo ni ya pili katika zile saba ambazo leo tutakwenda kuzungumza.
Lakini ya tatu, albukau fil manami. Albukau fil manami, yani mtu kalala kisha akaota analia usingizini. Umelala kisha unaota unalia usingizini. Na wallahi ndoto hii kama utakuwa umeota alafu inakaribia alfajiri, ni ndoto ya faraja. Bi maana Mwenyezi Mungu atakujalia furaha sana, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri sana, mipango yako, mambo yako yanakwenda kufunguka biidhnillahi taala. Kila kile ambacho kilikuwa kimefunga, kile kile ambacho kilikuwa kizito wewe kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukifungua kile ambacho kwako wewe kilikuwa kimefungika biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndoto hii kama utakuwa unaiota na inakaribia muda wa alfajiri, inshallah ina kheri kwako, na hayo mambo lazima yatakukuta, yatatokea kwa mtu ambaye ameota analia, lakini kipindi kile ambacho inakaribia alfajiri. Ni kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri hiyo atakupatia biidhnillahi taala. Hiyo ni ndoto nambari 3. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wana maswali yao binafsi ya private, wanaweza wakanipigia, lakini usiniulize maswali ya ndoto. Maswali ya ndoto tuna grupu maalum la ndoto, unaweza ukauliza kwenye grupu kule, utajibu swali lako hilo. Hapa ukinipigia labda una swali lingine private tofauti na swali la ndoto. Swali la ndoto kujibu kwenye simu kwa mtu mmoja mmoja inakuwa ni kazi kubwa, ndugu zangu, wala sio kama ni dharau, ni kazi kubwa. Mtu mwingine anakupiga simu anazungumza kwa muda mrefu sana na kusimulia mkasa mzima, inakuwa mtihani sana kumsikiliza mtu mmoja dakika 15 anazungumza, inakuwa mtihani. Kwa hiyo ni hivyo, utapiga simu hii hapa 0773 11 0001 ama 0793 052 052. Piga namba hizo inshallah, basi tutaongea. Kama una mambo mengine tofauti na hii ambayo tunazungumza hapa, tunaweza tukazungumza biidhnillahi taala. Tumeishia kwenye ya tatu, tunakwenda kwenye ya nne sasa. Tunakwenda kwenye ndoto ya nne. Ndoto ya nne, man raa fil manami, raa al-adhana fil manami, ni mtu ambaye amelala kisha akaota anasikia adhana usingizini. Bi maana amelala akaota anasikia adhana usingizini. Ukiota hii ndoto ni kheri sana kwako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kuna asilimia kubwa sana mtu wewe ukaenda hija. Na ndoto hii ukiota kama ni mtu wa biashara, basi atafanya biashara mpaka atakimbia. Ndoto hii ukiota kama ni mtu wewe ni ulikuwa ni mtu ambaye unachukiwa na watu, basi utapendwa sana na watu. Ndoto hii ukiota kama ilikuwa kuna jambo labda unalifukuzia, mfano kama wale wanaogombea gombea uongozi wale, ukiota ndoto sampuli kama hii, basi kuna asilimia 99.9 kama uongozi huo wewe utaupata na utapendwa sana na watu na utafuatwa sana na watu biidhnillahi taala. Lakini asilimia kubwa mtu huyu atakwenda hija kwa mtu ambaye amelala kisha akaota anasikia adhana. Hiyo ndoto ya ngapi? Hiyo ndoto ya nne biidhnillahi taala. Ndoto ya tano katika zile saba ambazo tunakwenda kuzieleza, ruya nuzul al-matara fil manami, ni mtu amelala kisha akaota mvua inanyesha. Umelala ukaota mvua inanyesha. Tafsiri ya ndoto hii, kama mtu huyu ana maradhi, basi maradhi hayo biidhnillahi taala atapona. Yani kama kuna mgonjwa amelala alafu akaota mvua inanyesha, basi mgonjwa huyu aseme alhamdulillah, amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani maradhi yake, ugonjwa wake, mgonjwa huyo atakwenda atapona biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa mtu mgonjwa akiota ndoto sampuli kama hiyo, basi lazima amshukuru Mungu kwa sababu maradhi yake hayo anakwenda kupona biidhnillahi taala. Na hiyo ni ndoto yetu ya tano biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kila mwenye kuota ndoto ya sampuli kama hizi asizifanyie maskhara, tena zile ambazo zinakaribia na alfajiri. Ndoto ikikaribia na alfajiri, basi ukweli wake unakuwa mkubwa sana mtu huyu ambaye atakayeota ndoto ya sampuli kama hiyo. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ya tano. Ya sita, waman raa yaakulu ma'adui, waman raa yaakulu ma'adui, yoyote ambaye amelala kisha akawa anaota anakula na adui yake. Yani mnalala wewe alafu unaota unakula na adui yako. Pengine kuna mtu ulikuwa huelewani naye, pengine kuna mtu wewe na wewe maelewano yanakuwa ni madogo sana, lakini ukalala ukamuota ule mtu kusingizini, alafu unakula naye chakula, unakula naye chakula, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mlogombana wawili, basi ndani yake itapatikana sulhu, ndani yake itapatikana sulhu. Ndio maana nikasema ukiziota hizi ndoto sampuli kama hii, haraka sana ndugu yangu katika imani, haraka sana, hebu mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nitakuelekeza baadaye kitu gani ukifanye baada ya kuota ndoto sampuli kama hizi. Labda pengine kuna mtu ulikuwa mnagombana siku nyingi, mlikuwa mwelewani, lakini ukaja ukaota ndoto hii, na hasa ile ambayo inakaribia nyakati za alfajiri. Ndoto hii ni ya kweli, ndoto hii ni ya kweli. Cha msingi tu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakwambia mwishoni kitu gani ukifanya kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto sampuli kama hizi ambazo zinakaribia alfajiri. Cha msingi sikiliza video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu mwishoni nitakwambia nini afanye mtu ambaye mwenye kuota ndoto ya sampuli kama hii. Hiyo ndoto ya ngapi? Ya sita. Ya saba, maraa akala ma'al maliki fil manami. Hii ndio ya saba tunakwenda kumalizia sasa. Katika zile tano sita, hii ya saba tunakwenda kuimalizia yenyewe. Maraa akala ma'al maliki fil manami ni mtu ambaye amelala kisha akaota anakula pamoja na mtawala usingizini. Yaani unakuwa na kiongozi, umelala kisha ukaota unakula na kiongozi usingizini. Tafsiri ya ndoto hii, mtu huyo atakuwa karibu sana na yule kiongozi au atakuwa karibu sana na watu wake yule kiongozi. Siku yoyote ukilala ukaota unakula labda na mtoto wa rais, au unakula na rais, au ukalala ukaota unakula na kiongozi wa aina yoyote yule, kwa aina yoyote yule, basi tafsiri yake kwamba mtu huyo atakuwa karibu sana na yule kiongozi, ama atakuwa karibu sana na wale watu wa yule kiongozi. Hiyo ndo maana yake na hiyo ndo tafsiri yake. Na hasa kama utakuwa umeota nyakati zinakaribia alfajiri, basi ukweli wake unakuwa ni mkubwa sana. Cha msingi tu nenda kaifanyie kazi ndoto yako, inshallah huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanyia sahali katika yale ambayo kwamba wewe unayaota. Sasa nikuelekeze nini ukifanya ukiota ndoto za sampuli kama hii. Ukiota ndoto kama hizi, ukiota kama hizi, ukiamka asubuhi, kama una uwezo toa sadaka. Unaweza ukachukua fedha ukakwenda kugawa kwa wajane au ukatoa kwa mayatima wasiojiweza. La umeshindwa kabisa, basi unaweza ukachukua hata mnyama ukachinja, alafu ukatoa sadaka kwa wasiojiweza, ukachagua maskini, mayatima, wajane, ukawapa ile sadaka. Inakuwa bora sana kama kutoa kafara. Yaani umeziota ndoto sampuli kama hizi au umeota moja katika hii na wewe uwezo unao, basi ukiamka asubuhi yake, kesho yake nenda katoe sadaka. La umeshindwa, basi chinja. Umeshindwa pengine kutoa pesa, basi chinja hata mnyama, yule mnyama, kisha baada hapo unaenda kamtoe sadaka biidhnillahi taala. Itakuwa kheri sana, utaonyesha shukurani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna shukurani kubwa kama mtu kuchinja, kumwaga damu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukamchinja mnyama akasema natoa hii sadaka, itakuwa kheri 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 kubwa kubwa sana biidhnillahi taala. Kwa hiyo leo tumekuja kuleta darasa kama hilo. Tumezungumzia leo ndoto saba ambazo hizo ukiziota na kipindi kina karibia alfajiri, basi kuna kheri kubwa sana inapatikana kwa mtu kama huyo. Na imani kwamba umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa namba yetu ya WhatsApp tumeshaeleza tayari. Namba ya WhatsApp ni 07 07 0773 11 00 01. Kwa yule mtu wa WhatsApp anaweza kauliza maswali kupitia WhatsApp hiyo ambayo tumeeleza hapo. Inshallah kwa leo hii tutaishia hapa ndugu zangu katika imani. Tutakutana katika kipindi kingine kijacho na katika darasa lingine lijalo. Cha msingi tu usikae mbali na chaneli yetu hii, na kama bado hujasubscribe basi subscribe chaneli yetu hii, kwa sababu kuna faida kubwa sana mbeleni zinakuja. Utakapo subscribe basi itakuwa ni vizuri kuweza kuzipata darasa zetu hizi kwa wakati, kipindi ambacho tunakuwa tunazileta. Kaa karibu na chaneli yetu hii uweze kupata maudhui mbalimbali, uweze kupata mada ambazo sehemu zingine kwa ni ngumu kuzipata, basi hapo utazipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tutakwenda kuishia hapa na tutakutana katika kipindi kingine kijacho na katika darasa lingine lijalo kupeana darasa zetu hizi za adhkar na dua. Na wale ambao wanapita katika darasa zetu basi wasiache kulike, ili tuone wangapi ambao wanapenda na kufuatilia darasa zetu hizi. Tunapenda sana jambo kama hilo inshallah biidhnillahi taala. Na katika somo lijalo lingine tutakwenda kuelezea hizi tumezielezea leo nzuri, lakini tutakwenda kuzielezea mbaya ambazo ikichomoza alfajiri ukiziona inakuwa ni mbaya, tutazielezea katika darasa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.